Asante. Daima mbele, daima mbele. Kikubwa sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa Jumapili, na maandalizi yetu yapo vizuri mpaka leo hii tunapoongea hapa, maandalizi yanaendelea vizuri, lakini kikubwa ni waombe wanachama wapenzi wa Yanga kujitokeza kwa wingi katika siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa kuja kutupa sapoti vijana wenu, kwa sababu tulipotoka ni pagumu na tunapoelekea ni pagumu zaidi. Kwa hiyo bila hamasa yenu, bila sapoti yenu, tunaamini vijana wenu tuweze kufanya vizuri, kwa sababu uwepo wenu katika uwanja ni jambo kubwa na jambo la muhimu sana, hasa kwetu, kwa sababu tunapata hamasa hasa tunapopambana. Na katika michezo yote tuliocheza yote iliyopita, itakuwa haina maana kama mchezo wa Jumapili tutapoteza. Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100% kupambana kwa jasho na damu katika mchezo huo kuweza kupata matokeo na kupata alama tatu muhimu ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa nguvu yenu nyie mashabiki wetu, viongozi wetu na sisi wachezaji wenu, kwa pamoja tukiungana, tunaamini tutapata matokeo kwa kishindo, na siku ya Jumapili itakuwa siku ya wananchi kufurahi.
Dickson.
Kwa hiyo naam.
Endelea, endelea.
Kikubwa tu ni kuwaomba tu, nimalizie kwa kuwaomba wajitokeze kwa wingi, tukaujaze uwanja, na pia sio kuujaza uwanja, ila tuanze na shangwe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Nashukuru sana, yangu ni hayo.
Asante sana Dickson. Makofi mengi kwa Dickson Job. Hayatoshi, makofi mengi kwa Dickson Job. Sasa kabla hajaondoka, sisi tuna utamaduni wetu. Sisi tumekubaliana hapa, sisi tunamiliki timu, si ndio? Sisi tumekubaliana sisi tunamiliki timu. Sasa nataka tajiri mmoja aje azungumze na mfanyakazi wake hapa. Tajiri mmoja kutoka Yanga ambaye ana ujumbe kwa niaba ya mashabiki. Ah, umeshafika? Makofi mengi kwa tajiri wetu. Haya, una jambo lote la kumwambia Dickson Job anakusikia.
Wala mambo vipi kwanza?
Poa poa ndugu.
Daima mbele
Nyuma mwiko.
kwa Mkapa
Hatoki mtu.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu. Na sisi tunasemaje? Mlipo tupo, sawa?
Nashukuru sana.
Jumapili afe kipa.
Afe beki.
Waarabu tunatengeneza historia nyingine. Tulitengeneza historia ya Uarabuni, leo tunatengeneza historia nyingine kwa Mkapa. Sawa?
Sawa sawa, na hilo ndo muhimu.
Haya, mwanangu, kikubwa dua na imani tu.
Inshallah.
Yanga na matajiri bwana.
Matajiri wengi.
Bwana Dickson Job, shukrani sana. Endelea na ratiba nyingine. Kibwana yupo karibu hapo.
Ndugu yangu kalala bwana.
Kalala?
Kalala usingizi popote.
Bwana sikia hizi kelele hizi.
Wanasema nini?
Wanasema mtu amshwe.
Bwana.
Basi wewe amshe, akisha kwa tayari tutazungumza naye hapa. Hamna shida bwana. Makofi mengi kwa Dickson Job. Wachezaji wamesema wako tayari kwa 100% kwenda kutupambania kwa ajili ya kupata furaha. Kwa na sisi lazima tuwe tayari kwa 100%. Tukate tiketi mapema na tuhamishe shangwe Benjamin Mkapa mapema kabisa siku ya Jumapili inshallah. Sasa kabla sijawaambia mambo makubwa mawili ambayo yamenipandisha hapa juu, mkurugenzi wa matawi na wanachama aliwapa salamu kutoka kwa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Zilikuwa salamu za kuwajulia hali na kuwaambia wapi uongozi wa Young Africans umefikia mpaka sasa hivi kwenye maandalizi ya kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo wa Jumapili. Lakini Rais wetu hakuishia tu kwenye salamu. Akaniambia, Ali, ukifika Manzese hakikisha mnawapa zawadi wanachama na mashabiki wetu watakaokuja eneo hilo. Mko tayari kwa zawadi ya rais? Mko tayari kwa zawadi ya rais? Viva, letee zawadi za rais zote zije hapo. Utaratibu ni mwepesi tu. Tutaulizana maswali machache marahisi, marahisi kabisa. Atakayepata anachukua zawadi ya rais anakwenda nayo nyumbani. DJ, una microphone mbili? Walete hiyo nyingine. Mkabidhi bwana. Lete zawadi za rais hapa. Mashabiki na wanachama wa Young Africans wako tayari kuzipokea zawadi za Engineer Hersi Said. Ndio mmezitia kwenye kiroba eh? Sawa, zilete hapo. Mko tayari kwa zawadi? Mko tayari kwa zawadi? Sasa upande wenye shangwe ndio tutakaoanza nao kwenye maswali. Tunaanza na hapa. Full house. Full house. Tumehifadhi. Tuje hapa. Full house. Full house. Hapa. Full house. Full house. Ah, tumalize hapo sasa. Full house. Full house. Nyie mnaonaje? Mnaonaje? Tuanze na hapa huku. Hapa. Basi na hapa nafasi ya mwisho. Full house. Full house. Mmetisha sana, tunaanza hapa.
Tunaanzia kule.
Tunaanza hapa kama chagua mwanachama mmoja, shabiki mmoja ambaye atamuuliza swali kutoka.
Haya, nasogeza maiki. Haya, naomba uchague rais, maana mimi huku bana msemaji mimi mwenzio wote wananijua. Kwa hiyo wewe sema mwenye jezi mama, eh?
Mpe mama mwenye jezi yetu. Mpe mama mwenye jezi yetu. Mpe mama.
Mama wa Yanga, kipaza sauti, jitambulishe majina yako na vile vile subiri swali kutoka kwa msemaji wa Yanga.
Naitwa Teddy Emmanuel Kidama.
Mama Teddy Emmanuel Kidama. Swali langu ni jepesi kabisa ambao ningetaka wananchi wote hawa wakushangilie ukiwa umeshinda. Mechi ya Yanga dhidi ya Monastir inachezwa Jumapili au Jumamosi?
Jumapili.
Mpe zawadi yake wewe.
Haya, Mba
Yake. Mpe zawadi yake mama.
sogea pale.
Mkabidhi zawadi yake.
Mama anakabidhiwa jezi. Asante, makofi kwake mama jamani.
Makofi kwa mama Teddy.
Haya, tunalia hapo wajina.
Hebu nisikie.